Zinduna, hapana Zinduna, naomba usiniue. Zinduna, mimi hapa Chaurembo nakwambia. Zinduna, nitaongea na wanakijiji wangu wote, nitaambia sikukimbie, nitaambia sikutenge. Zinduna, naomba usiniue. Naomba Zinduna. Zinduna hilo panga.
Vipi mtukufu Chaurembo, kuna shida?
Zinduna. Zinduna. Zinduna atakuliwa, nimemwota. Umekuja kufanya nini hapa? Nakuuliza ufuata nini? Umekuja kuniua, si ndio? Ushaleta mabaya makubwa sana kwa tawala wangu. Ufuata nini?
Chaurembo binti mfalme, mimi hapa nimekuja unisaidie, kwani mimi Zinduna binti Mayogo mke wa Dumba sina hatia yoyote. Nimekuja hapa ili uweze kunisafishia jina langu, maana kila mtu ninayekutana naye kule njiani hataki tu kunigusa, akiniona mimi ananikimbia na kusema mimi ni binti niliyejaa laana.
Nyamaza! Umelaaniwa ndio, tena wewe ni mchawi. Nimetoka kukosa hapa sasa hivi. Na umekuja hapa maana umekuja kunimaliza, nimalize sasa. Niue!
Chaurembo, mimi sijaja hapa kukuua, na sina lengo baya na wewe. Hata mimi sikupenda kuzaa kiumbe cha ajabu, hata mume wangu hakupenda. Yaani naomba tu unisaidie kuisafishia jina langu Chaurembo, tafadhali nakuomba.
Walinzi.
Na mtukufu.
Mkamateni haraka sana.
Bwana binti Chaurembo, naomba unisaidie.
Yupo wapi?
Hatujui pia.
Mimi nilisema huyu binti ni mchawi kabisa. Na hapa alikuja kuniua sasa. Kapotea mbele ya macho yangu.
Ona na na, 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 ona na na na, ona na na, ona na na na. Pale kwenye mwanga giza limetanda, hofu imetanda, mingoyo, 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 siri gani? Mingoyo, mingoyo, hatuelewani, mingoyo, mingoyo, na kuna mani, mingoyo, mingoyo, mingoyo.
Chaka. Chaka. Amka kumekucha.
Amani na furaha zote hakuna, ule muda wa kukaa pia kuna. Watu wanahangaika, watu wanateseka, watu wanasurubika, yani kila kukicha hawajui hatima yao ni nini, hawajui hatima yao ni nini.
Sadumba, tunaanzia wapi leo?
Hivi kweli ndeko? Kuondoka kwangu na kwenda safari ya mavuno. Mwanako utakuwa mtu mwingine?
Hapana Heche. Mimi sijakusaliti.
Unanisaliti mimi ni bwana mimi. Eh?
Sawa, ni mimba. Lakini hata mwenyewe mimba imekuja kwa njia ya miujiza.
Siamini kabisa, siwezi kuamini. Siwezi kuamini kitu chochote.
Heche. Nilikuwa binti cha urembo.
Siwezi kuamini kabisa, siwezi kuamini.
Hili tumbo limekuja kwa miujiza.
Naaminisha ujinga.
Mimi hapa nadhani tutafute tu njia ya kutokea kwenda nyumbani. Sababu sasa hapa sioni nuru, naona giza totoro mbele yetu. Sioni nuru hata kidogo.
Twende nyumbani?
Naam.
Dumba, wewe ni mtoto wa kiume. Na sifa kubwa ya mtoto wa kiume kutokata tamaa. Si umenielewa? Kumbuka himaya nzima Mingoyo inatutegemea sisi. Kwa hiyo sisi tukiwa wadhaifu tumeiangusha himaya yetu. Alafu tangu mwanzo wa safari nilikwambia mwanaume hawezi kuongozwa na mwanamke. Naona nawe umeshajionea kwa macho yako mawili kuwa mwanamke hafai kuwa kiongozi.
Sasa Chaka, ukisema kwamba mimi ni mwanaume kwamba nisikate tamaa, ndio nakuelewa vizuri. Lakini unajua hamna nuru katika safari yetu. Sababu ukiangalia kwamba tulikuwa watu watatu, tulichaguliwa watu watatu kuja huku. Inamaanisha kwamba sisi ndo mashujaa. Tumekuja kutokana na maugomvi hapa na pale, Ndumbagwe amekasirika kutokana na ile swala la maembe pale, ameondoka zake. Hataki kuongoza na sisi. Ukiangalia pia ndio mwenye ngao ile pale, na ile ngao ndio mama mtabiri alitoa kwamba ndio itafanya sisi ituongoze tunakoelekea, lakini pia itatuongoza kuweza kupata huo mti. Maana ile ngao imefanywa madawa madawa. Sasa je, ngao na Ndumbagwe, mimi na wewe tunafanyaje? Tutaujuaje huo mti? Wewe unaujua? Hata rangi yake unaijua mti? Majani yake unafahamu? Tunakwambia tuondoke tu. Hapa mwenyewe hapa sielewi hapa tulipo hata ni wapi, yani sijui chochote yani. Sijui. Yani hapa sijui hata tunaingilia wapi, tunatokea wapi. Zaidi tu kwamba njaa zinazidi kuuma, mapoli yenyewe ndo kama hivi, hata matunda hakuna, hamna chochote cha maana. Sasa njaa zinazidi kuuma, sio tuondoke nyumbani tu. Tutafute njia hapa tupate kampeni, tuondoke, turudi nyumbani. Mungu mwenyewe ndo anajua na mizimu mwenyewe ndo anafahamu.
Nimekuelewa Dumba. Tena nimekuelewa sana. Sawa. Turudi kijijini. Japokuwa tutaonekana wadhaifu sana.
Sawa, twende tupite hivi.
Unashtuka nini? Nilituma vijana wangu waje wakuite, kwa hiari yako ukakataa. Umetaka nije, sasa nimekuja mwenyewe.
Oh na na na, oh na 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 na. Pale kwenye mwanga giza limetanda.
Bubu. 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 Hilo aliongei. Hilo hilo aliongei. Hilo.
Hapana. Hapana, nilikuwa na shughuli ya kufanya ndio maana sipata nafasi ya kuja.
Hivi wewe unamkataje Ndeku? Nakuuliza, unamkataje Ndeku?
Hapana, hapana mtukufu.
Hivi haujui kuhusu mabalaa yaliyotokea kwenye malango ya Mingoyo?
Hapana, sijui chochote.
Haujui?
Sijui chochote mtukufu.
Sasa ni hivi, tawala yangu ya Mingoyo imevamiwa na mabalaa na laana kubwa sana. Hivyo basi, hiyo mimba unayoiona Ndeku sio mimba aliyoipata kwa mwanaume, bali ni mimba aliyoipata kwa kiumbe cha ajabu tena chenye laana.
Wewe kijana, mbona mnamchanganya dada watu? Ondoka. Hebu ondoka. Pole sana Makunda. Najua unapitia kipindi kigumu, ila unishindi mimi. Afadhali ya wewe unafanya kazi zako, una nguvu zako, ila mimi mwenzio napata tabu, naishi kwa maumivu, naishi kwa mateso, na sijui hali itanitoka lini.
Sasa unataka utamuoa, hautaki utamuoa, tumeelewana?
Nitamuoa. Nitamuoa mtukufu.
Makunda, sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo. Najua unachokiongea unamaanisha, ila mimi sikuelewi.
Hawajui hatima yao ni nini, hawajui hatima yao ni nini. Oh,
Odi. Mama Mtabiri.
Karibu.
Agwe.
Agwishimite.
Agwe.
Agwishimite.
Mama Mtabiri, mbona mimi sisamini mama Mtabiri katika hii halizi mama Mtabiri? Hakuna hata anaonijali, hakuna hata anaonisamini mama Mtabiri. Hebu angalia ninavyoumia mama Mtabiri. Nateseka mimi mama Mtabiri.
Mbona kama unalapu, umekuja kuomba msaada au shida nini? Sasa unateseka, kwa maana mimi nifanye nini?
Mama Mtabiri, naumia, naumia mama Mtabiri.
Mizimu ikinishushia kile ninachoshushiwa huwa nafikisha taarifa. Sasa hiyo tatizo lako na mimi wapi na wapi? Tatizo lako wewe mwenye kutatua cha urembo, binti mfalme, sio mimi.
Ongea na cha urembo mama Mtabiri, ujue hitimisho ya matatizo mama Mtabiri. Nateseka. Nateseka mama Mtabiri, sijui mpaka lini hatima yangu mama Mtabiri.
Sawa, lakini mimi sihusiki. Naomba uondoke kijana, usinipigie kelele. Huo mzigo uliko uchukua upeleke wewe, mimi sitaki. Ondoka.
Angalia mama Mtabiri, wewe ndo mkubwa wetu mama Mtabiri, nakutegemea. Ndio maana mimi nimekuja hapa mama Mtabiri. Mama
Ondoka.
Agwe.
Toka sasa hivi.
Kwanza mimi sijakufuata wewe. Nilikuwa namuulizia dadako Somoe vipi kasharudi tayari?
Nakwambia toka sasa hivi.
Mimi namuulizia Somoe.
Amerudi?
Wewe ndio unafanya mpaka binti cha urembo anikamate. Toka sasa hivi. Nimekwambia toka sasa hivi.
Agwe.
Iko wapi? Wewe ungenikubali mimi tu kuliko kwenda kubeba mimba kiumbe cha ajabu. Eti oh, nampenda yeye kile nampenda yeye leo kiko wapi?
Mfuata nini hapa? Shemeji, mimi nimekuja nilikuwa namuuzia Somoe. Vipi amerudi?
Kwa nini unataka ni familia yangu wewe? Kile ndio lazima kufuatafuata hivyo wewe. Eh? Wewe unatafuta ubaya. Unatafuta ubaya ndugu yangu. Unatafuta ubaya. Wewe ni watu wana maisha yake.
Hapana shemeji.
Wewe toka.
Hapana shemeji.
Umeniletea nilivyokuagiza?
Hapana mzee Simba, zile pembe mume wangu alichukua akaenda kuzificha kule, mimi sijui alikopeleka kweli. Mzee Simba, naomba tu nielewe kwa hilo.
Wewe unafanya masiara na mimi. Pembe nilizokuagiza ziko wapi?
Sasa mzee Simba, mimi sijui kusema ukweli, sijui kabisa, na natoka mtafute mume wangu, mimi sijui.
Sasa basi.
Ha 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 ha. Baba, huyu ni shetani. Unaongea na shetani baba. Wewe shetani umefuata nini hapa nyumbani? Ina maana ulivyonizuru umeona haitoshi, bado tena unakuja hapa nyumbani?
Mwanangu, tulia kwanza, tulia. Huyu binti nina kazi naye. Punguza hasira zako.
Hapana baba, hapana. Huyu ni mbaya baba. Ngoja.
Sasa hivi unafanya nini wewe?
Nilitaka nimkate baba.
Ala. Hivyo wewe siku hizi unaweza kupinga kauli yangu? Eh? Umekuwa kichwa sasa eti? Huwezi kusikia ninachokwambia.
Lakini baba yule shetani.
Allah, pisha nipite mimi.
Pale kwenye mwanga giza limetanda, hofu imetanda, mingoyo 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 mingoyo, na siri gani? Mingoyo mingoyo, hatuelewani, mingoyo mingoyo, na kuna mani, mingoyo mingoyo. Ile amani na furaha zote hakuna, ule muda wa kukaa pia kuna. Watu wanahangaika, watu wanateseka,